Njia ni kupitia kuokoka.
Kuokoka.
Mm-hmm.
We, ai Ustadh Kasim, huwa anasema ameokoka.
Si ati nimeokoka, yaani niokoke, nitambue kwamba Mungu ndiyo Mungu na kwamba Yesu na Muhammad ni manabii wa Mungu.
Asante sana. Asante. Acha huyu kijana akufunze mambo hiyo ya kuokoka.
Inshallah.
Maana nimesikia umesema kuokoka nikastuka. Kwa sababu kuokoka ina mambo mazito sana. Because mtu anasema I'm born again, hiyo born again ina mambo mazito sana. Yaani wewe uko duniani unasema umeokoka. Umeokoka na nini uko hapa tu duniani? Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hebu mu exchange kidogo aone hiyo ndiko nataka kumsomea. 19:24 Mathayo. Karibia ukae side nyingine, songa hivyo uone. Alafu ni mzuri hata akipita huko akunywi sana, anapiga tu kiasi. Twende. 24.
19:24 Mathayo.
Twende kwa Mathayo mtoza ushuru, mtu wa KRA.
Acha tuanze hapa. Inasema hivi, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Iseme. Aliwaambia nini? Itakuwa kuliko
Nawaambieni tena, ni rahisi ngamia
ni rahisi ngamia.
kupenya tundu ya shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Sasa unaona mfano ilikuwa ni ngumu mpaka wakastuka wale wanafunzi. Kiaje tajiri hawezi ingia mpaka ngamia apite kwa tundu ndogo ya sindano. Wanafunzi waliposhangaa waliuliza nini?
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno,
Walishangaa mno, kasa nani anaweza kaingia basi, kwa sababu kuna matajiri wengi sana. Endelea.
wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Mpe. Kwa hivyo matajiri hapa, wanafunzi wa Yesu wanataka kujua ni nani anaweza tumia mic.
Kuokoka.
Kuokoka,
Na wewe unasema njia ya kufika kwa Mungu ni kufanya nini?
kuokoka
Sasa mwalimu ambaye ni Yesu anajibu majibu mzuri. Yeye akitujibu ndio sisi tufuate, si ndio?
kabisa.
Asikia kitu kama aliwaambia muokoke saa hizi.
Yesu akawakazia macho
Yesu kwanza aliwakazia macho alipomuuliza nani anaweza kuokoka, akawakazia macho. Endelea.
akawaambia,
Yesu anawaambia sasa wale wanafunzi, kwa wanadamu mambo ya kuokoka
kwa wanadamu hilo la kusema umeokoka haiwezekani.
mpe.
Haiwezekani
Na wewe unasema ndio njia ya kufika wapi?
mbinguni,
Kwa hivyo kupa duniani kusema mimi nimeokoka na moto haifanyi nini?
haiwezekani.
Haiwezekani. Hata wanafunzi waliambiwa kuokoka si saa hizi, kwa sababu hakuna moto. Sasa unaokoka aje? Moto haijafika, wewe unasema nimeokoka. Ushaiona mtu anaokoka kabla ya ajali? Ajali ikishatendeka ndo tunapata survivor, wale ambao wameshaokoka wakaponea.
Manusuru
Manusuru 13:13 Marko. Sasa manusuru wa kuokoka wanafaa kuokoka duniani au akhera?
Asa
Twende
13:13 Marko takatifu namna ilivyoandikwa.
Marko. Mnajibashiria janna mkiwa duniani jamaa. Ayatma'u kullu mri'in minhum an yadkhula jannata na'im. Twende.
Inasema hivi, nanyi mtakuwa mkichukiwa na
Isemeje? Nanyi, Yesu anawaambia wanafunzi, nyinyi mtakuwa mnachukiwa na watu. Hata katika Uislamu tunaelezwa tu hivyo, watu watakuwa wanakupinga kwa ajili ya dini yako, kwa ajili ya njia yako. Endelea.
watu wote kwa ajili ya jina langu,
Watu wote watakuwa wanakupinga kwa sababu wao mnahubiri jina la Yesu na mafundisho ya ukweli ya Yesu. Endelea.
lakini mwenye kusubiri hata mwisho
Lakini mwenye atasubiri katika njia ya kumfuata Bwana Yesu mpaka siku ya kiyama atakaye okoka.
ndiye atakayeokoka.
Mpe. Kumbe wokovu ni wapi?
huko mbele,
Wale wanaokoka hapo wanajidanganya.
wanajidanganya,
Hauwezi okoka hapo, unaokoka na nini?
hakuna.
Swali lingine. Wewe ukisema njia ya kufika kwa Mungu ni kuokoka, hiyo kwanza weka kando.
Aha.
Sio njia ya kufika kwa Mungu ni kufuata manabii wa nani?
Wa Mungu,
Kwa sababu manabii wamekuja kutufundisha mambo ya basi.
ya Mungu
Hivyo ndo sisi tunaamini. Na nabii yote alitumwa na Mungu kama Musa kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakifuata mafundisho ya Musa wote wanaingia peponi.
kabisa,
Vile wale ambao wana wa Israeli walivyofuata, waliotumwa Yesu kwao, wakifuata mafundisho ya Yesu na Injili, pia wao wataenda mbinguni.
mbinguni.
Watu wakifuata mafundisho ya Muhammad na Qur'ani yake wataenda Kwa sababu hao manabii wote wametumwa na Mungu ngapi?
mbinguni. Mungu mmoja.
Na ujumbe wao ni ngapi?
Mmoja.
Na njia ya kufika mbinguni ni ngapi?
Mmoja.
Hiyo njia ni gani? Nikuonyeshe? Uko tayari kuifuata?
Nionyeshe bro. Niko tayari.
626 Qur'ani.
Angalia hapa.
Twende.
Inasema hivi.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
626 Qur'ani.
Ehe.
Acha ione na macho yake. Inasema na hii dini ya Uislamu.
Unaambiwa hii dini ya Uislamu ni nini?
Ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Straight kabisa mpe.
Straight path.
Muona njia imenyooka.
Nimeona.
Haina kona, haina huku.
Straight.
Unasemaje ufuate?
Nitafuata.
Lini? Kuanzia saa ngapi?
Kuanzia saa hizi.
Uko tayari?
Niko tayari.
Kweli kabisa?
Kabisa.
Natakana lakini sasa uko peke yako. Unajua sasa sisi mko wangapi? Hebu nianze na huyu kwanza, hata unaona ako tayari. Imebaki tu kidogo. Umesikia andiko?
Ndio.
Imesema njia ya kufika kwa Mungu ni gani?
Uislamu.
Unasemaje uifuate? Uko tayari?
Ndio.
Ujue kuisikuwa Muislamu ni kuamua mwenyewe, usikubali kulazimishwa.
Ndio.
Wewe mwenyewe umeridhika bila kulazimishwa.
Ndio. Ndio.
Ni maneno mawili tu kwa Muislamu, utatamka nyuma yangu, sawa?
Ndio.
Inua kidole hivi.
Ya kulia.
Ya kulia. Mkono wa kulia inua hivi, alafu shikilia hivi. Kwa sababu hii ni kuonyesha ishara kuwa Mungu ni mmoja na huwezi kubali waungu wengine, sawa?
Ndio.
Haya, fuata nyuma yangu, sema bismi Lahi Rahman Rahim ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo, nakubali kwa moyo
Nakubali kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu
bila kulazimishwa na mtu yoyote,
bila kulazimishwa na mtu yeyote, ya kwamba hapana mola
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli
apasaye kuabudiwa kwa ukweli
isipokuwa Mungu mmoja tu,
isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
Allah. Na nakiri ya kwamba
Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze,
Ee Mwenyezi Mungu niongoze,
nife nikiwa Muislamu.
nife nikiwa Muislamu.
Masha Allah, Allahu Akbar, Waislamu, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu
Hiyo ndio vizuri. Kwa maneno machache ushakuwa Muislamu. Hebu nikumbushe jina yako, ulikuwa unaitwa na ile jina nyingine?
Alex Kisali.
Hii Alex, hii Kisao inakaa, hii ni ile umepatiwa nyumbani, si ndio?
Kisali, Kisali.
Ndiyo.
Kisali. Hii inakaa, hii haina shida, hii ni sawa. Hapa hivi mtu yote anakaribishwa. Kama una swali unaweza feel free kukaa kuuliza. Tuko na majibu ya kila aina ya swali ambayo ni ya dini.
Karibu, karibu,
Hatuzungumzi mambo ya siasa hapa, tunazungumza mambo ya Mwenyezi Mungu.
karibu.
Alex tunaweka kando, tunatafuta jina moja nzuri safi sana ya Kiislamu ambayo ukiitwa nao unajua hii ni jina yangu, nimekubali, nimefurahia. Kuna majina mazuri: Abdullahi, Ahmed, Ismail, Ali, Ibrahim, Adam. Ungependa jina gani? Ye mwenyewe ile ambayo unajua sitasahau na nakumbuka vizuri jina yangu.
Ali.
Ali, Allahu Akbar. Njoo huku, njoo huku Ali. Peana maiki huko. Huku sasa saa hizi hawa ndo mandugu zako. Hiyo meza sasa hiyo iko tena. Chukua maji yako kabisa, unateremsha nao vizuri. Kalima tauhid hiyo inakufanyia wewe mashaallah mambo yako ya zamani madhambi zimefutwa, sasa ni mambo ya khairi unaanza kuandikiwa. Tuko na kitabu ya sala imamu, unaona kazi zinaanza sasa. Haya twende. Mpe huyu. Huyu amesema ako tayari. Sasa sijui ni nafasi tu ndio haijapatikana bado.
Anasema ako tayari. Shika microphone.
Na huyu mwingine pia ako tayari. La do. Nakwambia. Unasemaje? Una swali yote? Kama ishamaliza.
Mimi nashukuru kwa mahubiri yako.
Asante sana. Feel free. Sasa enda upumzike, ulale, ukiamka asubuhi usipatie popote, sawa?
Naomba unipatie muda.
Nitakupea time kabisa mpaka asubuhi, si mpaka muda kidogo. Kesho tuko hapa, kesho tuko hapa.
Niko hapa, niko na huyu.
Yeah.
Huyu ni jamaa yangu.
Ehe.
Niko na Hussein pale. Hussein, inua mkono. Niko na wacha na Mabengo, unajua Mabengo? Wacha nitaongea nao tafadhali.
Wakulete kesho, Hussein umlete, sawa?
Tafadhali nitaongea nao kwanza, alafu nisikie vile wataniambia.
Huyu umebakisha tu shahada peke yake, ampe huyo.
Inshallah.
Na unaitamka vizuri pia. Unasemaje mtu wangu bwana? Unaona kameshika sana.
Kamerunda sana.
Kamerunda. Kumekuja maswali ama uko sawa? Kuna swali yote labda imekuja kwa akili kilikuwa kanashika, ukasema kwa nini hao Waislamu labda wanafanyanga hivi? Kwa nini wakienda kuabudu lazima wasujudu wapeleke uso chini?
Hapana, pia mimi nawapenda sana.
Unawapenda pia sana. Sasa kama unatupenda ni kutufuata tu ndio imebaki, tutakuwa pamoja. Lakini sioni watu hapa. Mbona watu wa Mbale wamekimbia wapi?
Ndio
Mbona sioni?
ndio
Tunaweka mkutano hapa. Wakaribisha wapi?
huyo
Feel free. Habari yako? Hey, wako speed sana. Hebu msomaji wangu itabidi tufanye kuna baada kidogo zitabidi tupige kwa sababu itakuwa ni mada ya kuwaita duniani. Kuwaita hapa kwenye maswali, na ni mada hatari sana ambayo labda wanaitakidi. Qur'ani sura ya 112 aya kwanza twende mpaka aya ya 4. Alafu tuwape nafasi waweze kuuliza maswali mwenye atakayekuwa na maswali ambayo inamsumbua kuhusu Uislamu. Hii ni chance, hautapata mkutano wote wa kidini. Wanaweka hivi, alafu wanakupatia nafasi, wanakuambia uulize maswali. Hakuna. Hizi zingine watu wanahubiri alafu wanafunga vitu zao wanatoroka. Shwa. Lakini kwa sababu sisi tuko na uhakika na ile kitu tunayohubiri, tunajua Uislamu ndio ukweli na dini ya sawa, tunawaita na tunawakaribisha wote.
karibi.
Naona watu wakuspeed. Twende soma Qur'an inasemaje?
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema nini? Kwanza yeye Mwenyezi Mungu ambaye tunamhubiri hapa si Waislamu, na ambao kwamba manabii waliohubiri ni Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake. Ndio maana nabii anaambiwa aseme yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Yuko aje huyo Mwenyezi Mungu, sifa zake?
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumuomba, kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Hakuna mwingine anayefaa kuabudiwa na kuombwa na kutegemewa isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hiyo ni sifa ambayo amejipamba nayo na ni sifa ambayo amejisifu nayo, na anataka watu wamuombe yeye peke yake, wamtegemee yeye peke yake, na pia wasimshirikishe na chochote. Endelea.
Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Hapa sasa ndipo penye matatizo kwa watu wengine. Ukimwabudu, ukiona Mungu ambaye ako na mtoto, ujue ni Mungu feki. Mungu hazai wala Mungu hazaliwi. Mwenyezi Mungu yuko peke yake katika ufalme wake. Yeye ni lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, hana mshirika, hana msaidizi, hahitaji chochote kutoka kwa wanadamu. Yeye Mwenyezi Mungu amejitosheleza katika ufalme wake, amejitosheleza katika uungu wake, amejitosheleza katika kila sehemu. Na Mwenyezi Mungu hana haja ya mtoto, bali mtoto ni mimi na wewe mwanadamu. Ndio tunataka watoto ili tukizeeka tuwatume, ili tukifa waturithi. Na hakuna nabii aliyekuja duniani akasema yeye ni mtoto wa Mungu, wala hakuna mahali Mungu amekuja akasema fulani ni mwanangu mimi peke yangu na mtu mwingine si mtoto wangu, ni huyu peke yake. Hakuna. Watu wanamsingizia Mwenyezi Mungu mambo ambayo hayapo kwenye maandiko wala hayapo kwenye ukweli wa uhakika. Ukitaka kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji mtoto, ni kuwa yeye hafi wala hazeeki wala hazinzii wala halali. Na kukanusha kwake kuwa na mtoto inakanusha pia vile vile kuwa na mtu anayefanana naye au kiumbe anayefanana naye. Anasemaje Allah?
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Walam yakun lahu kufuwan ahad, hakuna hata mmoja anayefanana na Mwenyezi Mungu. Na maneno haya ndiyo yalisemwa na manabii wa kale, manabii wa zamani, kuwa mwanadamu au kiumbe yote hawezi akafanana na Mwenyezi Mungu. Musa amehubiri hiyo, imehubiriwa hiyo na Bwana Yesu, imehubiriwa hiyo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu yuko peke yake, unique, ako katika ufalme wake, ametawala, hahitaji msaada. Na hao wote walioko hapa ni viumbe wake, wala sio watoto wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu hahitaji watoto. Na wewe ukijiita mtoto wa Mungu ujue unakufuru, na hakuna kufuru iliyokuwa kubwa kama kumsingizia Mwenyezi Mungu kuwa eti yeye ni mzazi. Qur'ani sura ya 14 aya yake 18 aya yake 400 inasemaje? Anza hapo.
Na 8:4 Qur'ani inasema hivi,
Na hakuna mtu anaweza akaprove kwa Mungu ako na mtoto hapa hata tukimpatia nafasi. Na ndio maana hiyo kiti iko hapo ziko empty, kwa Kwa sababu hatujaona hata mtu mmoja ambaye anamiliki andiko moja ya kusema Mungu akona mtoto. Aje atuambie, nyinyi Waislamu wacheni mambo yenu, mnasema Mungu hana mtoto na ndio hii hapa andiko, tuweze kufuata na tuweze kuona kama iko sahihi. Lakini maadamu hamna, sisi tunawaambia pia hakuna, na Mungu hahitaji mtoto. Endelea, inasemaje?
Anasema na kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Qur'ani imekuja kuwaonya wale ambao kwamba wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, amejifanyia mwana, akona mwana wa pekee, sijui akona nani wa pekee, sijui ni mwana wake anayempenda. Unaambiwa Qur'ani imekuja kuonya wale wanaosema hivyo, yani to warn them, kuwaonya na kuwakataza. Endelea.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Hili jambo kwanza hawana elimu nalo, ndio maana ikija mambo ya kufungua vitabu watu wanakaa mbalimbali, wanajua hii kitu ni mambo ambayo si hatuna elimu, japo tunaamini ni itikadi yetu, lakini tukiambiwa prove, we can't prove it, hauwezi kabisa, kwa sababu haujui. Ni kama ile ambayo watu walikuwa wanasherekea, ilikuwa haipo kwenye maandiko, lakini watu ni wengi sana ambao wanaifuata. Qur'ani inasema ni kwa sababu wao hawana elimu. Wangekuwa na elimu hawangefanya hivyo kabisa. Sio elimu ya Qur'an, wangekuwa na elimu hata ya kitabu chao, wakawa wanakisoma tu vizuri kisawasawa, hawangekuwa na itikadi hiyo. Endelea.
wala baba zao
Wala baba zao hawana nini?
hawana ujuzi juu ya jambo hili,
Hawana ujuzi, hakuna wahi yoyote ilishuka kuwaambia kwamba Mungu ni mzazi au Mungu ana mtoto. Hamna njia yoyote ambao wanaweza wakaprove hilo. Hiyo imebaki hivyo kuwa wao ni wazushi wa kuzua mambo ambayo kwamba hawana ilmu nayo. Ni kalima kiasi, ni uovu kiasi gani kufanya jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu. Inasemaje?
wanajisemea tu.
Ni maneno ambayo watu wanajisemea. Unajua Mungu ako na mtoto, unajua Mungu ni watatu, unajua Mungu ni watu wanajisemea. Endelea.
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao.
Qur'an inasema ni kabura kalimatan takhruju min afwahihim, ni neno kubwa sana hilo linalo, lakini ni maneno ya uongo tu. Na yale ambayo kwamba yanasemekana hivyo kwa Mwenyezi Mungu ni kumnasibishia Mwenyezi Mungu sifa ya upungufu, sifa ya kutokuwa na ukamilifu, sifa ya uzazi sio sifa yake Jalla Jalalu kabisa. Qur'ani sura ya 6 101, Mwenyezi Mungu atuambie, je, ametuumba tuwe watoto wake ama ametuumba tuwe viumbe vyake? Sisi ni watoto wake au ni viumbe vyake? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kazi yake ni uumbaji, hasio kuzaa. Kwa hivyo sisi tunakuwa ni viumbe, iwe ni wewe, iwe ni nabii, iwe ni malaika, hao wote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Soma.
Nasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Qur'ani inasema kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni muumba wa mbingu na ardhi. Endelea.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Inamkinikaje ali awe na mwana hali hana mke? Hapa hivi kuna point, si kwamba Mwenyezi Mungu mpaka apate mke ndo azae, la, ni kwamba yoyote anayezaliwa huwa anazaliwa na mwanamke au anazaliwa baina ya kutana viumbe viwili, wanaume na wanawake, ya mwanaume na mwanamke. Sasa Mwenyezi Mungu hana kukutana huko kabisa. Usifikirie kimwili wala kiroho ukasema hapana, huku yeye ni mwana kiroho. Hamna mwana kiroho wala hamna mwana kimwili, inapingwa zote mbili wazi wazi. Endelea.
Inaendelea kusema naye ndiye aliyeumba kila kitu,
Kumbe Mwenyezi Mungu kazi yake ni uumbaji, ndiye aliyeumba kila kitu. Hakuna kitu yote ambayo kwamba aliacha iko katika dunia ikaumbwa na mwingine, yote imeumbwa na yeye peke yake. Naam,
sio baadhi yake kabisa.
sio baadhi yake kabisa. Yeye sio mzazi, kwa hivyo yeye viumbe vyake hajavizaa, bali ameviumba, kwa sababu ako na kudra na uwezo wa kuumba kila kitu, na ndiyo sifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni muumbaji wala sio mzazi. Tunaendelea Qur'ani katika topiki hii kwa sababu ndiyo iliyokuwa juzi, na watu wakitamka maneno haya wanafikiria ni maneno ya kumfurahisha. Wanasema Mwenyezi Mungu anafurahia kwa vile ambavyo kwamba tunamsifu kupitia mwanawe. Kumbe ndiyo anavyoudhika, kwa sababu unambandika sifa ya mwanadamu mpungufu kwa Mungu aliyekuwa ni mkamilifu. Inasemaje Qur'ani sura ya 19 aya yake ni 88 hapo kwanza.
19.
88. Hasan, hebu niitie watu wako kidogo Kama unaona hapo hivyo unafaa tu nikaribishie. Twende kwa watu unaona wana wasiwasi wasiwasi, lakini ndio mara ya kwanza tunaamsha mji. Hivyo hivyo. Twende.
1988 inasema
Iseme.
na makafiri husema
Wanasemaje wale ambao kwamba ni wapinzani?
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Wao wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Hili neno huwa wanatumia wale ambao wanampinga Mwenyezi Mungu wa pekee aliyekamilika, ambao ni muumbaji. Sasa Mwenyezi Mungu anawajibuje?
Bila shaka umeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Bila ya wasiwasi, mnafanya kitu ambao inachukiza sana, na ndio maana ilikuwa ni lazima iwepo na Muislamu au mtu mwingine ambao anakataza machukizo na vitu ambavyo kwamba inasemekana linamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu waambiwe haya ni makosa, hii si ya sawa, Mungu si mzazi, Mungu ni muumbaji. Mambo haya watu wakishayajua wataelewa, kumbe sisi tulikuwa tunafanya makosa, tumemfananisha Mwenyezi Mungu na mwanadamu. Vile ambavyo mama yangu na baba yangu wamenizaa ndivyo unavyosema kwamba Mungu amezaa, au nikasema Mungu ako na mtoto wa kiroho, na hakuna maandiko inayothibitisha hivyo. Na ndio maana tukaja na vitabu vyote viwili ili kuprove, tusije tukaambiwa tu. Na imani ni kufuata maandishi ya manabii, wala sio kukaa na kuanza kuota kusema nimetokewa, sijui nimeona, sijui niko hivyo. Hamna kitu kama hiyo, ni uone ile imeandikwa, na ikiandikwa ndio ufuate. Endelea na aya.
Nakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande,
Yaani yule kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana inakaribia mbingu kuanguka. Kaka mkaribishe kabisa huyo kaka ni mzuri naona. Aya. Inakaribia mbingu kupasuka na ardhi pia inakaribia mbingu kuanguka, ardhi kupasuka na milima vile vile kuanguka ivunjike vipande vipande. Kwa nini?
kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Ule tu kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, hizi viumbe kubwa kubwa zote zinakasirika, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba inamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikikosekana mtu wa kuwakataza au ardhi mzima, wao wanasema Mwenyezi Mungu ako na mtoto, hawana haki ya kukaa, bali wataangamizwa wote. Wamebakishwa tu kwa sababu kuna wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu ana mtoto, kwa sababu kuna wale ambao kwamba wanafanya istighfar. Ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Kama ingekuwa hakuna watu ambao wanasema Mwenyezi Mungu tunakuomba msamaha, kama ingekuwa hako Waislamu ambao wanaswali mara tano kila siku, hii ardhi ingekuwa haina haja ya kubaki. Kama watu wanamtukana Mwenyezi Mungu, wanamsingizia. Karibuni sana, wakaribishe huku, mimi nawakaribisha kiti hiyo hapo kabisa kabisa kabisa, naona wamehudhuria. Haina shida, mpumzishe, mpumzika, pumzika, kaa chini. Wewe unawakataza, hao ni wageni wangu bwana. Kaa hapo pumzika, huwezi jua watasema neno fulani, alafu yule mwenye anasikiza huko nje akaelewa, kwa sababu tunaweza tukatumika kama vizuri vile ambao kwamba ubao sabura inatumika kwenye class, watu hapo wanasoma wakielewa nayo. Haya, mpe mic kwanza tusikie. Haya, habari yako kaka? Haina shida, tunaenda tunataratibu. Habari yako?
Mzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Moses Magovi Mahaya.
Alafu Moses, kwani unajua mimi nilikuwa najua huko Central ndo watu wanapiga sana.
Hapana,
Kwani huku pia Maragoli watu wanapigaga hivyo?
watu wanapiga pia, wanapiga pia.
Wanapiga sana eh? Sawa. Sasa Joseph unasemaje?
Moses,
Moses uko nini? Dini gani wewe?
mimi niko dini ya Friends Church.
Friends Church. Friends Church mnaruhusiwa kupiga kidogo?
Yes.
Pastor pia anapiga? Hapo hapana bana. Hebu nimuulize huyu alimlikuja naye. Habari yako kaka?
Mzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Daniel Mugabe.
Daniel Mudhawi.
Mm.
Daniel, karibu sana kwenye mkutano.
Mm.
Wewe ni Mkristo kanisa gani?
Mimi ni Mkristo wa Catholic.
Hapa sasa, hapa siongei hapa mimi. Huko inapigwa ama ipigwi?
Wa, eh?
Catholic wanapiga kama huyu wanavyosema Friends wanapiga.
Nini yo?
Kamnyweso.
Kwa Mwenyezi.
Si wanaita hivyo?
Ni kwa Mwenyezi by the way.
Sasa wanapiga huko Catholic kama hapana, huko hapana iruhusiwi.
Hairuhusiwi.
Na huko Friends, ushaenda Friends Church?
Naendanga by the way.
Pia unaendanga? Inaruhusiwa?
Hapana.
Pia huko hairuhusiwi.
Kwa hivyo huyo anatudanganya eh?
Unakunywanga kama uko nini? Kama umejificha.
Kwa sababu haikubaliwi kwa nyumba ya Mungu.
Si ni ukweli na lakini
Hebu badilishaneni, wewe songo huku, wewe ndio unaongea ukweli. Ngoja, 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 angalia. Hapo, ingia hapo pande hii sasa. Uone maandiko vizuri. Aya, chukua mic sasa. Wewe tunataka watu wa kweli kama wewe. Wewe kwa sababu unapiga unasema Friends Church mnaruhusiwa, si ukweli. Usiongee uongo, sawa? Hairuhusiwi.
Nimesema hivi, Friends Church tunapiga lakini kujificha.
Sasa unasema mimi nilikuuliza hata pastor anapiga unaniambia ndio. Ndio nikasema hebu nimpe huyu. Lakini huyu pia kuna kitu nataka nimuulize, hebu mpe. Anaitwa nani kwanza amesema?
huyu mimi
Wewe. Chukua mic. Daniel sio?
Huyu ni Daniel.
Daniel Mwigale.
Daniel Mwigalo. Daniel, kuna kitu lakini unajua zamani mimi nilikuwa naishi hapo, nyumba yetu ilikuwa karibu na Catholic. Alafu kule Catholic unajua wana ile ngoma za kelele kelele, mambo pole pole, hakuna ma huko ni nasadiki nasadiki mi nasa hivyo hivyo.
Hivyo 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 hivyo.
Angalia imani imemuingia.
Inshallah, inshallah.
Fanya hivi Mike, shika hivi basi nikusikie. Hivyo. Kule Catholic, lakini kuna kitu ambao nilipita huko na rafiki yangu ambaye alikuwa huko, niliona nikamuuliza hii ni nini nikiwa mdogo. Hakuniambia, aliniambia acha hiyo na hiyo ni ya father, sijui aliniambia. Kuna kitu inakuanga hapo hivyo, ana kiwango kidogo, alafu wanasema ni damu ya Yesu, wanakunywa. Inaitwaje?
Hiyo si ni divai bai.
Hiyo ni divai, lakini divai ni Kiswahili bana.
Sasa ulikuwa unataka niongee Kimaragoli ama Kiswahili?
Kizungu inaitwaje divai?
Wine bwana.
Wine bwana.
Hey.
Wine inauzwa wapi?
Wewe.
Wewe. Wine and spirits zinauzwa wapi?
Inauzwa bwana tu.
Zinauzwa kwa baa, eh? Inafanya nini kwa nyumba ya Mungu?
Ni dhambi kwa Mungu.
Na nani anakunywanga hiyo?
Ha?
Nani anakunywanga?
Unaniuliza maswali.
Hiyo mic nataka ujue utumie nguvu kidogo uongee nikusikie. Si unaenda kwa kanisa?
Naenda kwa nini?
Usiogope, hiyo ni imani yako.
Na siogopi.
Hakuna mtu atakuuliza kitu. Wewe sema ni fulani anakunywanga na inakuanga hivyo. Si umeniambia inaitwa wine na nimefurahi. Na kila mtu ndo anakunywa ama kuna mtu maalum anakunywa?
Hata father hata anakunywanga.
Father anakunywa. Father kwa Kiswahili ni nani?
Si ni baba?
Ni baba. 23 ngapi? 28. Hebu sikiza hapo mara moja.
Gani?
Mathayo
23:9 inasema hivi.
23:9 Mathayo.
Angalia hapa.
Angalia hapo mara moja.
Mathayo 23:9. Lakini huku pia wameathirika kidogo na hiyo kitu. Angalia hapa.
Naam.
Wala msimuite mtu baba duniani.
Naam. Mpe maiki. Umeiona hiyo? Nani anasema?
Baba.
Hapana, ninapofundishwa nani anafundisha hapo?
Si ni Yesu Kristo.
Yesu anatufundisha sisi, anasema tusimuite mtu nani?
Baba wa duniani.
Wapi? Lakini nyinyi mko na nani?
Ni baba.
Sasa mlitoa wapi hiyo baba nyinyi na mmeambiwa usikuwe na baba?
Magoibande wote gandi
Ngoja usimsaidie wewe, acha ajibu tu. Unasema ni nini ndogo ndogo? Nitakupea, eh?
Ha?
Unasema nini ndogo ndogo? Alafu huyo baba ako na mke?
Ana ana
Ako na watoto? Sasa ni baba wa nani kama hana watoto na hana mke? Hapo si unaona anatuenjoy?
anatuenjoy kila
Anatuenjoy. Je, anafaa kukuwa na mke ama anafaa kukaa bila mke?
anafaa kuwe na mke.
Anafaa. Mbona huyu hana mke?
Ana
Haya, sikia Biblia inamwambia aje. Anza 3:1. Karibu sana, ingia hapo. Kiti hiyo nafasi. Yaani hapa hivi ni feel free. Kaa kaa kabisa. Kaa kaa kaa, maji ni yako hiyo. Soma. Amepatana na rafiki yake kwanza. Soma.
Inasema hivi.
Inasema hiyo, ageuke huko, weke mguu hivyo vizuri, angalia angalia huko.
Kaa tu hivi wala usistuke.
Usistuke kabisa. Yaani hapa hivi ni kwenu, sisi ndio wageni.
Hapa ni nyumbani.
Angalia hapa.
Msikize risala hiyo.
Huyo padri anafaa kuwa na bibi. Inasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu
Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi nzuri kama kazi ya askofu, kazi ya father, kazi ya bishop, kazi nzuri, endelea.
atamani kazi njema,
Anatamani kazi nzuri, basi
basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
inafaa askofu au father akuwe ni mtu sio scandal, asiwe mtu wa kulaumika laumika ati huyu amefanya hivyo, asikuwe hivyo. Biblia inasema, endelea. Tena asikuwe ni mwanamke, akuwe ni mwanaume, mume wa
mume wa mke mmoja.
mpe. Kumbe anafaa kuwa na mke ngapi?
Mmoja.
Sasa mbona huyu anasema sitaki? Anapinga nini?
Maandiko ya Mungu.
Ukipinga maandiko ya Mungu hapa duniani, kisha usiku ya kiyama wapi?
Motoni,
Kwa hivyo wewe unatuambia hapa bila wasiwasi yote kwamba father ambao hataki kuoa anaenda wapi? Na kama kiongozi anaenda motoni, wafuasi pia wapi?
motoni, motoni.
Ah, sasa uko tayari kwenda huko?
Niko tayari kwenda kwa Mungu.
Tumia mic nikusikie.
Niko tayari kwenda kwa Mungu.
Uko tayari kwenda kwa Mungu? Mbona ushafika? Angalia ndio hapo Qur'ani sura ya 6 basi baba. Ile ile tu.
6:26.
Hii iko wazi sana.
Angalia hapa.
Mimi namfikisha direct. Ndio nimesema mtu ambaye ako na swali, mtu ako na hoja, mtu ako na maandiko, akalie kiti, ni free. Bora uwe tu usiwe na uoga, usiwe na wasiwasi. Nakupa, ngoja nimalizane na utu dakika moja. Huyu Daniel unajua anaelewa, anajua kweli hapo hivi huyu father bana, mbona anatuenjoy lakini.
Angalia 6:126 inasema, na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
mpe. Umesema unataka kufika kwa nani?
Kwa Mungu.
Na njia ya kufika kwa Mungu ni gani?
Inayooka.
Inaitwaje?
Uislamu.
Huu pia kwa hapa. Unasemaje sasa? Una swali lingine?
Sina swali lakini nataka niende kwa Mungu.
Unataka uende kwa Mungu.
Yeah.
Umepitia mahali?
Ha?
Umepitia mahali?
Mahali gani?
Mahali ile tu.
Kwa mnyweso.
Ukimnyeza hapana, niko sawa.
Wewe hujapitia?
Huyu hajapitia, huyu mwingine.
Ah, mbona na mrundo unaona?
Ameguza kidogo pia.
Ameguza kidogo eh? Ah, mtu mwingine. Huyu mwingine huku huyu. Huyu ako na mzigo najua hajaguza.
Huyu ndiye hajaguza.
Huyu alafu bwana jamani punguzeni bana. Hii vitu inamaliza. Unakuta kijana mdogo anakaa kama mzee bana. Habari yako?
Nzuri, niambie.
Tumia mic.
Halo.
Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Gideon Agesa.
Hebu toa sauti kidogo.
Gideon Agesa.
Gideon.
Yeah.
Gideon, karibu sana kwa mkutano. Ni mkutano wa Uislamu lakini tunaalika watu wote na tunawakaribisha, mkutano wa amani, sawa?
Yes.
Gideon, ungekuwa na swali yote ya kuuliza Waislamu. Kwanza kabla ya kuuliza, unashiriki kanisa gani?
Mimi Holiness and repentance. Holiness and repentance.
Holiness and repentance. Watu wa utakatifu na watu wa kutubu.
Yes.
Toba ya nasuha ama ile toba toba? Tubu ya kweli kweli eh?
Toba ya kutubu dhambi.
Toba ya kutubu dhambi.
Yes.
Kwani Yesu hakuwabebea?
Yeah?
Yesu hakubeba?
Yesu alibeba.
Sasa mnatubu nini tena?
Unajua Yesu anakubali yule ambaye amebeba, yani anabeba yule ambaye amemwamini.
Na nyinyi si mmemwamini?
Yes.
What are you repenting? Na ameshaenda nayo.
Because ninapoamini ndio natubu dhambi zangu, basi naendelea kumfuata.
Au ile imani yako ndio toba ya kuendelea kumfuata. Haya, sawa sawa, nimekuelewa. Sasa umesema ni nani? Arab.
Yeah?
Holiness hiyo nadhani ni ya Prophet Awori, si ndio hiyo?
Yes.
Ah, ndio Prophet Awori kumbe.
Yes.
Ah, nyinyi bana. Ah, nyinyi mnajua, nyinyi mmeenea sana bana.
Uh-huh.
Mnajulikana sana. Nasikia mko na mtume wenu mwingine ako na rasta za ndevu.
Yes.
Ako na kitabu gani kitabu yake?
Yeah?
Kitabu yake ni gani? Huyo nabii anatumia Biblia.
Biblia. Yes.
Hana kitabu yake kando.
Ah.
Yake ni Biblia.
Ni Biblia.
Anafundisha manabii, mafundisho ya manabii wengine.
Yes.
Haya, sawa sawa. Nyinyi unajua mimi kuna bahati mko na nabii tayari duniani.
Yes.
Sasa una swali yote labda ungependa kuuliza Waislamu, ulikuwa hujapata nafasi kabla ya sisi kukuuliza, tunataka tukupatie chance.
Yes.
Unajua watu wengi wanakuwa na misconception kuhusu Waislamu. Ati wao Waislamu wanakuanga hivi, Waislamu wanakuanga watu wa majini, Waislamu kila mahali ni fujo, oh Waislamu, Waislamu. Yaani imekuwa sana sana tena ni social media kuliko hata maandiko. Sasa hapa tumekuja na maandiko, tumekuja na vitabu, Sisi ni walimu ambao kwamba tumefunzwa Qur'ani na wengine. Kwa hivyo tunapeana chance, mtu asiende kuuliza huko kando, akuje uulize Waislamu wenyewe kwa vitabu zao wenyewe, alafu wamjibu kwa upole. Sawa? Uko na swali sasa yote ulikuwa unataka kuuliza?
Swali, Yesu akasema yule ambaye hawezi kumwamini kuwa mwana wa Mungu hataona ufalme wa mbinguni.
Ehe.
Sijui kama nyinyi mnamwamini.
Imeandikwa wapi? Sisi tunamwamini lakini si hivyo vile umesema.
Na Biblia inasema hivyo.
Hebu ni wapi? Andiko gani hiyo?
Haya, John chapter
Ehe. 3
3 verse 16 inasema yes.
verse 16. Ayatul Kursi yao hiyo.
John chapter 3 verse 16.
Basi kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
So God loved the world that he gave his only begotten Son, whoever believes in him shall not eternal life.
Yeah. Shall not perish but have eternal life. Somebody say hallelujah.
Amen.
Ukiambiwa hivyo unasikia basi.
Acha tusomee, aione na macho yake kabisa.
Soma. Muonyeshe, muonyeshe.
Yohana 3:16.
3:16 inasemaje? Kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, mbali awe na uzima wa milele.
safi ili mpe.
Hapa maandiko mnaona namna gani? Anasema yule ambaye alimtoa mwanawe.
Hapa ni nani anaongea?
Kwani Yesu huyu ni Yesu Kristo mwenyewe anaongea.
Exactly.
Yes.
Yesu anaongea kutufundisha sisi, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu,
Akamtoa nani?
mwanawe
Akamtoa ama akanitoa?
akamtoa.
Akamtoa ama akanitoa?
Akamtoa.
Kwa hivyo ni mwingi?
Yeah?
Ni mwingi?
Nani? Yeah, no, come.
Yesu ndo anaongea, sawa?
Yes.
Anasema Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu, mwanawe wa pekee
Akamtoa nani? Akanitoa ama akamtoa?
akatoa Yesu Kristo.
Sasa mbona unasema ni Yesu? Yesu ndo anaongea. Yesu akiongea anasema, anafaa kusema akanitoa ama anafaa kusema akamtoa?
Hapa mnakukanganya Biblia. Hapa ni maneno Yesu alinena kimaandiko na maneno yake mwenyewe.
Hebu tuanze 14.
Yes.
Twende 13. Tukirudi mpaka 16 pole pole, soma.
Angalia 13 inasema wala hakuna mtu
Yesu anasema wala hakuna mtu aliye
aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni.
ila nani?
Yaani, angalia hapa, yaani mwana wa Adam, the son of man.
Mwana mpe. Mwana wa Adam ni nani?
Adam. Huyu Yesu anaitwa mwana Adamu.
Kumbe mwana wa Adamu ambaye ni Yesu anasema Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu,
Sawa? Akafanyeje? Huyu mwana wa Adamu anasema Mungu amependa ulimwengu akamtoa nani?
mwanawe.
Haya.
Haya, sio? Ama haya, sawa.
Hapa wewe ngoja mimi nikuulize hapa swali. Unajua Yesu alitoka mbinguni akavalishwa mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwili wa mwanadamu akiwa hapa duniani.
Ehe. Huko mbinguni alikuwa nani?
Yeah? Alikuwa kama malaika.
Kama malaika.
Yes.
Kwa hivyo Yesu ni malaika.
Yes, it was an archangel.
Si unaona sisi hata tulikuwa tunajua hiyo. Kumbe Yesu alikuwa ni malaika huko mbinguni.
Yes.
Kwa hivyo ikifika siku yake kuzaa akaletwa duniani akavaa mwili wa binadamu.
Yes.
Alipovaa mwili wa binadamu akaishi duniani kama mwanadamu.
Mwanadamu. Yes.
Alipokufa akarudi kama
Huyu aliporudi Biblia inasema ya kwamba alirudi mwanafunzi Yesu Kristo.
Si yeye alikuwa malaika.
Yeah.
Amekuja duniani amevaa mwili wa binadamu.
Yeah.
Sasa anarudi kwa asili yake ambayo ni,
Wa kiroho.
hebu tumia mic vizuri nikusikie.
Yes, yes, mna mwili wake wa kiroho.
Mwili wake wa kiroho ambaye ni
Yes.
ambayo ulisema ni,
Malaika.
si ndio?
Yes.
Kwa hivyo akiwa huko mbinguni kwa kama saizi Yesu ni saizi Yesu kwa sababu asharudi mbinguni yeye ni kama malaika.
Malaika. Yeah? Ni kama malaika. Yes. Na lazima nikuulize swali hapo.
Hebu kidogo
Yesu Mungu yuko na umbo ama hana umbo?
Mwenyezi Mungu yeye ndo anaumba.
Yeah? No, ana umbo kama la mwanadamu ama hana umbo kama mwanadamu?
Yeah. Hana umbo kama la mwanadamu. Mwenyezi Mungu hafanani na mwanadamu.
Kwa sasa Yesu yuko mfano huo pia.
Lakini alipokuja duniani alikuja akiwa kama mwanaume ama mwanamke?
Yeah?
Yesu akija duniani alikuja kama mwanaume ama mwanamke?
Soma Isaya 9:6.
Haya, twende.
Yeah.
Inasema maana tumepata neema kwa Mungu. Tazama 9:6.
9 9
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mfalme wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa Amani.
ndio hiyo.
Si ndio?
Yes.
Nakwambia nilikuwa najua mahali unaenda hata kabla hujafika. Twende.
Now you realize.
Angalia hapa inasema hivi, angalia kwa macho yako.
Iseme. Na hapa ni Kiswahili tu ndio shida, nitakuelewesha alafu utaacha hii andiko, utatumia tena.
Maana kwa ajili yetu
Maana kwa ajili yetu Isaya anasema safi
mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume.
mpe. Anaongelea nani?
Amepewa mtoto mwanaume.
Huyo ni nani?
Huyo ni Yesu.
Hapana, hiyo wakati hapo.
Yeah?
Hiyo wakati ni utabiri wa nani?
Wa Isaya.
Isaya, sawa?
Yes.
Wakati Isaya yuko duniani, Yesu alikuwa amekuja?
Hapana.
Bado hajakuja, sio?
Yes.
Kwa hivyo Isaya anatabiri kwamba kuna mtoto atakuja, lakini hapa anasema maana kwa ajili yetu mtoto ame.
Yes. Zaliwa.
Kwa hivyo wakati wa Isaya tayari ame.
Hebu turudie hapo hivi.
Hebu rudia.
Yeah. Lazima tuelewe.
Angalia vizuri, angalia vizuri wewe mwenyewe.
Angalia vizuri tu. Hiyo ni maandiko.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, si atazaliwa,
Maana mtoto, angalia vizuri, labda imeandikwa ata. Mpe.
amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanaume, tumepewa, si tutapewa.
Mpe. Mpe, nimuulize swali moja ndogo kabla nimfikishe mbinguni saa hizi.
Yes.
Nini tofauti ya kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, atazaliwa na alizaliwa? Alizaliwa ni wakati,
Uliopita.
amezaliwa,
Wakati huo.
atazaliwa.
Future tense.
Yesu, Isaya anasema maana kwa ajili yetu mtoto.
Amezaliwa.
Kwa hivyo ni wakati wa,
No, it's not a past. No.
it is a present, wakati wa Isaya, si future.
Tense. Isaiah,
Sasa hii mbona unasema ni Yesu? Kwani Yesu alikuwa wakati Isaya?
Hapo nyinyi hamuelewi imani ni nini? Hamuelewi imani ni nini?
Sasa imani inaingiliana wapi na hapa ni wapi?
You don't know understand what is faith.
Wacha nikupee lift. Mimi nataka nikupee lift twende mbinguni. Uko tayari?
Ngoja, nyinyi hamuelewi imani ni nini?
Wacha nikuonyeshe imani.
Imani ni kitu ambacho kinaongelewa sasa na kitafanyika.
Ehe.
And imani, kitu ambacho kinaongelewa kwa imani kinaongolewa in present tense.
Kuna tofauti ya imani na unabii. Hapa ni unabii inatabiriwa kwamba mtoto atazaliwa kwa imani, kama ingekuwa ni unabii sawa. Lakini kwa sababu ni mambo inafanyika sasa, inasemekana maana mtoto amezaliwa. Kwa mfano kuna unabii, angalia hapo nikuonyeshe 7:14 Isaya.
No.
Hapo hapo, hii mfano example. Hebu angalia vile utabiri inafaa ikue. Hii inamuhusu Yesu. 14 Isaya.
7:14 Isaya.
Naam.
Angalia 14 ndio hii inasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara,
Ehe. Kwa hiyo atafanyeje? Si amewapa? No.
atawapa.
Atawapa. Unaona, hii sasa ni utabiri. Na je, huu utabiri unamhusu nani? Endelea.
Tazama, bikira atachukua mimba.
Tazama, atachukua mimba. Hii ndio inafaa ikuwe. Mpe. Bikira yupi alichukua mimba?
Yeah?
Bikira atachukua mimba ilikuwa inaongelelea nani?
Yesu.
Yesu.
Yes.
Na nani? Na mama yake nani?
Maria.
Maria.
Yeah.
Kwa hivyo Isaya akiongelea mambo ambayo itatokea future, anasema maana bikira Mungu atawaonyesha ishara.
Yes.
Bikira atachukua mimba. Lakini huku akiongelea mambo inayofanyika wakati wake, anasema maana kwa ajili yetu mtoto ame.
Izaliwa.
Kwa hivyo ni wakati wa Isaya.
Isaya.
Ndio tatizo hapo. 7:15.
Hakuna tatizo hapo. Iko wazi.
7:55 tunaenda mbinguni.
Hakuna tatizo.
Wacha tuende mbinguni. 7:55 tuende Matendo. Na huko upo bike sasa inakuja kwako. Yeah.
7 Matendo ya Mitume
Tuko hapa siku tatu ama siku nne. Kwa hivyo waandika maswali yako, kesha ukitaka lete full scope mzima, tuko hapo utatupata tu. Feel free. Uliza maswali. Kuongea mambo ya Mungu si makosa. Makosa ni kubishana na kupigana. Kufundishana ni vizuri sana. Twende.
inasema hivi: basi lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Iseme. Basi mpe mic. Roho Mtakatifu anadanganya.
Roho Mtakatifu adanganya.
Stefano hapa amejaa Roho Mtakatifu, sawa?
Yes.
Sikia anatuambia nini, twende.
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Akiwa amejaa Roho Mtakatifu anaangalia huko mbinguni, ambaye anakuambia mimi nataka nikupeleke, sawa eh?
Akakaza macho yake akasema nini?
Akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa kuume wa mkono wa Mungu.
Kwa sababu Stefano alikuwa na roho ndani yake, alikuwa anaona direct.
Yes.
Anaona huko mbinguni Mungu kiti yake, anaona Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu, sawa?
Yes.
Na wewe umesema Yesu kabla ya kuja duniani alikuwa malaika?
Yes.
Malai?
Yes.
Malai?
Malaika.
Nataka useme hiyo tena.
Akasema,
Stefano anasema nini?
tazama, naona mbingu zimefunguka
Tazama, naona jamani mbingu hizo zimefunguka
na mwana wa Adamu, and the son of man, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
wa mpe. Kumbe kule mbinguni pia Yesu ni mwana wa
Wa Mungu.
Yeye huyu Stefano amejaa Roho Mtakatifu.
Yes.
Ametazama huko, ameona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama mkono wa kuume, sawa? Akasema tazama, naona mbingu zimefunguka na mkono wa kuume amesimama mwana wa
Adamu.
Hakuiona mwana wa Adamu huko mbinguni, alikuwa na mwili wa mwanadamu.
Rudia, rudia, rudia.
Hakuona. Yes. Yes.
Pole pole.
Akasema, angalia,
Anza 55 juu 56 hivi.
lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Huyo hawezi danganya, amejaa roho safi.
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Sawa? Na Yesu anatuambia nini sasa?
Akasema,
Yeye amejaa roho, anasema angalieni bana,
tazama, naona mbingu zimefunguka
mimi kwa sababu niko na roho naona hizi mbingu zimefunguka. Endelea.
na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Na nani amefanyaje? Wa kuume wa Mungu. Mpe.
Mwana wa Adamu.
Stefano akiwa na Roho Mtakatifu anaona nani amesimama mkono wa kuume wa Mungu, ambaye ni nani?
Mwana wa Adamu. Yes.
Kumbe Yesu akiwa huko mbinguni ni mwana wa
Unajua aliongea haya maneno. Ngoja. Unajua you must understand.
Sawa, you must understand.
Yes.
Make me understand. Make me understand.
Yeah, uelewe. Ukiwa hapa duniani.
Karibu sana baba. Karibu, karibu.
Unajua ukiwa hapa duniani.
Feel free. Hapa ni kwetu. Unakaa tu unachizi unauliza, ukiwa duniani?
Hata Yesu mwenyewe anasema ya kwamba hata akinena mambo ya mbinguni hawataelewa. Sasa aliongea kumuita Yesu mwana wa Adamu.
Alimaanisha, hebu tueleweshe. Unajua wewe unaweza kuwa labda uko na roho.
Yes, yes, yes.
Hebu tueleweshe, Stefano akisema huko mbinguni Yesu akokaa mkono wa kuume, anamaanisha nini mwana wa Adam?
Yes. Yes. Alikuwa anamaanisha vile alikuwa anajitambulisha hapa duniani.
Vile alikuwa anajitambulisha hapa duniani?
Yes, yes.
Kumbe dunia, soma huku, soma huku, kaa huku. Soma huku.
Yes.
Hivyo tu hapa, hapo sawa, haina shida. Soma.
Sasa vile alikuwa anajitambulisha
Anajitambulisha duniani kama mwana wa, na kule mbinguni anajulikana kama mwana wa
wa Adamu, wa Mungu.
Hapo pia si ndio hiyo mwana
Yes, yes, wa Adamu.
wa Adam, sawa.
Yeah.
Sasa mwana wa Adam, si ndio?
Yes.
Mariamu alikuwa nani? Mariamu.
Mariamu alikuwa mwanadamu.
Mwanadamu akizaa anazaa nini?
Mwanadamu.
Na Mariamu kidogo sasa unaniziba. Mariamu akizaa ambaye ni mwanadamu anazaa mwanadamu?
Mwanadamu.
Na Mariamu alimzaa nani?
Yes.
Kwa hivyo Yesu ni mwana
Wa Adamu.
Soma Yohana 1 tuone hapo inasema nini hapo.
Haya, tuingie moja.
Ndio tuelewe hapo ya.
Hapo mwanzo naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno. Naye neno. Haya, tuonyeshe sasa inaonyesha inamaanisha nini mpe?
Huyo mwanzo.
Ama sio? Ndio hiyo?
Ya ndio hiyo.
Haya, inasemaje? Explain. Feel free.
Haya, Yesu hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, nalo neno likawa pamoja na Mungu.
Na Mungu alikuwa neno.
Nalo na hilo neno
Ni Mungu wenyewe.
ni Mungu mwenyewe.
Sasa mfano sawa eh?
Yes.
Hapo mwanzo kulikuwa na hiyo meza umekalia.
Yes.
Hiyo meza ilikuwa kwa seremala.
Yes.
Alafu hiyo meza ndio seremala mwenyewe.
Si ndio huyo?
Nani ametengeneza meza?
Seremara.
Meza mwenyewe ni seremala. Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Yes.
Naye neno lilikuwa kwa Mungu.
Yes.
Naye neno ndio Mungu.
Yes.
Nani ametamka hilo neno? Kuna neno bila mtamkaji?
Hapo.
Hapa hivi kwa mfano unasikia neno langu kwa speaker, si ndio?
Yes.
Na mimi niko hapa.
Yes.
Bila mimi hii maneno inaweza tokea?
Hapana.
Kwa hivyo lazima kuna mtu anayetamka ndio neno ipatikane.
Yes.
Sasa hapo neno nani aliitamka?
Huyu ni mwandishi wa kitabu.
Ala.
Mwandishi anatamka neno.
Yes.
Hii neno kabla ya dunia ama baada ya dunia kuumbwa?
Baada ya Yesu kuwa hapa duniani na kwenda.
Huyu mwandishi anatamka hii maneno kama nani?
Huyu ni Yohana Mtakatifu, mwanafunzi wa Yesu.
Mwanafunzi wa Yesu.
Yes.
Anatueleza kwamba Mwenyezi ya Mungu mwanzo kulikuwa na neno.
Yes.
Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo Yohana ndio tunamuuliza sasa.
Yes.
Anamaanisha nini kwa kusema maneno hayo?
Basi hapo kwanza.
Unataka kuongeza ngine?
Sasa hapa anatambua kwamba Yesu ni Mungu.
Haya, sawa, ongeza. Ala, si mwana wa Mungu tena?
Yes. Yeah?
Si mwana wa Mungu tena? Yeye ndo Mungu mwenyewe.
Yeah?
Yeye ndo Mungu mwenyewe.
Unajua?
Sijui, hebu kwanza nieleze.
Unajua God, kama sisi Wakristo tunaamini hivi, Mungu katika utatu. Na tumaanisha kwamba Mungu ni watatu.
Alafu wakati magharibi saa ngapi?
Amaanishi Mungu ni watatu. God in Trinity.
Kwa hivyo kuna watatu ndani ya moja.
Yes.
Kama ile DVD player.
Yeah.
Inakuwa 3 in 1.
Yes.
Inakuwa 3 in 1.
Yes.
Nani alikufundisha hivyo?
Soma hapa Biblia inasema nini?
Inasemaje?
Haya, hapo mwanzo kulikuweko na neno. Not that word neno. Haya. Naye neno lilikuwako na Mungu. God the Father.
Mwache watulie. Mwache time imeisha hata.
Huyo ndo tunaitwa God the Father.
Unasemaje Salim?
Hilo neno lilikuwa pamoja na Mungu. Unaelewa? Na huyu Mungu tunamuita kama Kristo God the Father.
Kwa hivyo kumbe hii neno ni ya nani? Ni ya God the Father. Si ndio?
No.
Mwenye ametamka ni nani?
Sikia, ngoja, sikia.
Ngoja mwache aseme.
No, ngoja. Tusibadilishe maneno yetu.
Wewe nataka useme wewe mwenyewe vile inatakana.
Biblia inasema hapa neno lilikuwako.
Neno na Mungu gani alikuwa kwanza?
Yeah?
Nani alikuwa kwanza?
Yeah?
Kati ya neno na Mungu nakuuliza wewe.
Inaeleza hapo walikuwa pamoja na Mungu from the beginning.
Si ndio nakuuliza, inawezekana ikapatikana neno bila mtamkaji?
Yeah?
Neno inaweza patikana bila mtamkaji? Haiwezi.
Yeah?
Haiwezi kabisa. So hii neno kama imetokea, kuna lazima yule ambaye alizungumza akasema ikuwe neno fulani, hiyo neno ikakuwa.
Yeah? Yeah?
Lakini kama huyo hayuko, hii neno haiwezi kuwa Mungu.
Yeah?
Ndio maana nikakupigia mfano wa meza. Meza iko kwa fundi na meza ndio fundi.
Yeah.
Nani atakuwa sasa ametengeneza meza? So inahitajika apatikane fundi na apatikane meza kando kando.
Yeah. Yeah.
Si ati meza na fundi ndio kitu moja.
Sasa hii maandiko mnayakanusha ama mnasema haiko sawa?
Mimi sikanushi, nataka wewe unieleze.
Eh.
Wewe si umesoma?
Yes.
Unajua Kiswahili vizuri?
Naelewa Kiswahili vizuri.
Vizuri kabisa.
Yes.
Neno ni kitu yenye uhai ama haina uhai?
Yeah. Neno.
Halina uhai neno.
Uh-huh.
Ndio maana inasemekana hilo neno, si ndio?
Uh-huh.
Lakini mtu hawezi sema huyu mtu, hilo, ngoja sikiza.
Ngoja.
Hawezi sema hilo mtu, si ndio?
Hapo nakatisha maneno. Ngoja tusome maandiko vile nasema.
Bado kabla hujasoma nataka nikueleze kitu ambacho utanijibu nayo.
Yes.
Wewe unaweza sema hilo mtu. Kiswahili sanifu.
Wewe tuwapata majibu kutoka hapa.
Sasa nataka unijibu. Si nimekuuliza kama wewe ni msomi?
Eh.
Wewe ni umesoma Kiswahili?
Yes, nimesoma Kiswahili.
Unajua Kiswahili vizuri?
Vizuri.
Unaweza ukasema hili mtu.
Hapana.
Kiswahili safi unafaa kusema huyu mtu.
Mtu. Uh-huh.
Ndio neno unasema hili neno, si ndio?
Uh-huh. Yes.
Sasa wewe ambao ni msomi, nataka usome hiyo andiko pole pole.
Yes.
Alafu uniambie kama iko sawa ama imekosewa. Wewe mwenyewe sawa?
Yes.
Haya, twende pole pole hapo mwanzo.
Hapo mwanzo kulikuweko na neno.
Na kidogo. Hapo mwanzo, angalia, hapo mwanzo kulikuweko, si alikuweko, si sawa?
Kulikuweko neno. Neno. Uh-huh.
Si alikuweko neno, kulikuweko neno.
Uh-huh.
Hiyo ni sahihi. Endelea.
Kulikuweko neno.
Endelea.
Haya. Naye neno.
Sasa sahihi ni naye ama ninalo?
Uh-huh.
Wewe ambao unajua Kiswahili, ni naye ama ninalo?
Uh-huh.
Sahihi. Ongea tu kweli.
Vile limetumiwa hapa.
Ndio mimi sitaki kujua ile imetumika, nataka kujua kulingana na usahihi.
Uh-huh.
Wewe si unajua Kiswahili sahihi?
Yes, najua Kiswahili.
Unafaa kusema naye neno ama unafaa kusema nalo neno? Kama Mswahili ambao usiogope mtu, ogopa Mungu.
Uh-huh. Uh-huh.
Unafaa kusema nalo ama naye?
Nalo.
Nalo ndio sahihi, si ndio?
Yeah, yes.
Lakini hao waandishi wakatuchezea hapo wakasema na.
Sio kucheza hapa.
Mbona unabadilisha? Kwa umesema nao ndio sahihi.
No, vile
Wewe umesema nalo ndio sahihi. Umesema nalo ndio sahihi.
unaleta tafsiri nyingine.
Nalo ni Kiswahili, si tafsiri.
Ah, no, hii ni tafsiri yako.
Kwa mfano, si ni neno haina uhai, inafaa ikuwe nalo, haifai kuwe nayo, haina uhai.
No. Vile no.
Ndio maana nikakwambia wewe ndio utasema sasa iko sawa imekosewa.
This word.
Those words tunaweka kwa mizani ya lugha.
Moja.
Kwa sababu si ni Kiswahili hiyo maneno.
Sasa sisi kama Wakristo tuamini neno hili.
Hebu tumia mic. Mbona unasahau kutumia mic?
Yes.
Usahau.
Hili neno la Biblia hii.
Ni Kiswahili ama si Kiswahili?
Hii ni Kiswahili.
Ni Kiswahili sanifu ama Kiswahili ya makosa?
Kiswahili sanifu.
Haina makosa. Kwa Kiswahili unafaa kusema naye neno ama nalo neno. Usiogope mtu,
Kwa sababu hiyo binadamu wako ndio utasema hivyo, lakini kwa sababu hili maandiko hapa iko sawa.
ile imeandikwa ni sahihi ama ile mimi nasema ndio sahihi kusema nalo. Wewe pia niambie wewe,
Mimi hapa vile ninavyoelewa iko sahihi.
ukiandika insha useme naye neno utapatiwa marks.
Hii ni Biblia ambayo imefananishwa na mambo ya dunia hii.
Eh?
Hii ni Biblia.
Si ni Kiswahili? Kwani Kiswahili ni mambo ya mbinguni?
Na imewekwa kwa muktadha ambayo imewekwa.
Kiswahili si mambo ya dunia? Ya kidunia? Ya dunia?
No, Biblia yao hii tunaicount as a living word. It's not a dead word.
Kwamba hakuna dead word.
Yes. Sasa hapo it is a living word.
Hiyo living word, hiyo living word imeletwa kwa dunia, si ndio? Iko kwa dunia.
That's why wewe tulitumia neno tu.
Hebu mpe mic. Mpe mwingine.
Nilikuwa nataka uchukue swali moja moja pia hawa wajisikie wako nyumbani.
Naona time imekwisha neno
Moja moja, alafu huyo akuje kesho mapema.
mapema. Kwanza huo Owuor bado tutaongelea Owuor.
Hatujaongea kama huyu ndio nabii wanakuona.
Owuor ndo nabii ama kuna nabii mwingine?
Tena wanamuita mighty prophet.
Ai, mwende kwa mpe habari yako kaka.
Haya.
Mzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Benja.
Benjamin. Benja, karibu sana.
Mimi niko na swali moja nataka kuuliza.
Uliza.
Maana ya kafiri ni nini?
Maana ya kafiri ni nini? 1:4 kitabu cha Yuda, maana ya kafiri ndio hiyo. Yaani hii ndio kitabu ilitajaga kafiri kabla ya kitabu kingine.
Ataka ajue maana ya kafiri ni nini.
Maana ya kafiri ni nini? Ukisikia mtu anaitwa kafir ama kafiri, maana yake ni nini? Mzee una maswali mazuri wewe.
Amekuja
Ungekuja mapema bana.
tena direct to the point. Angalia hapa 1:4 kitabu cha Yuda Biblia.
Maana
Maana ya kafiri inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
kwa maana watu nani
Angalia vizuri, makafiri, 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 wabadilio
nani nani, maana yake wale ambao wanapinga na kubadilisha,
neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
wanabadilisha neema ya Mungu inakuwa ufisadi. Endelea.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Nao peke yake wale ambao wanasema Mungu si mmoja, wakaamini Mungu wake, hao ndo makafiri kwa mujibu wa Biblia. Si umeona? Mpe anayekana aliye peke yake, basi ni iko sawa
Ndio Mola. Iko 50-50 kwangu.
kwako iko. Kwa hivyo Biblia kwako iko 50-50. Ndio maana sikutaka nikujibu na Qur'ani kwa sababu ungekataa direct. Sasa kama Biblia ambayo ni imani yako iko 50-50, huku kwingine si utakuwa 10.
Haiwezi kuwa 10.
Kwa Uislamu pia ni hivyo. Ukisema Mungu ni wawili ama watatu unakuwa ni kafiri, kwa sababu Mungu ni mmoja na sheria ni moja. Kama vile Musa alipatiwa amri 10, na amri ya kwanza ni usiwe na miungu mingine ila mimi peke yake. Na ndio maana ukitaka kuwa Muislamu uingie kwa Uislamu, tunakutoa katika hiyo mambo ambayo kwamba unasema, tunakuambia sema Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume. That's all. Hakuna kitu kingine unaongeza. Swali lingine
Na tukiomba Mungu Mwana, Baba na Roho Mtakatifu iko shida
kubwa sana.
wapi?
Kitabu ni cha Yohana ya Mathayo, Mathayo 6:9. Yesu akitufundisha hakutufundisha kuomba hivyo. Yeye alitufundisha namna ya kusali kabisa. Akatufundisha tusali hivi wala tusisali hivi. Lakini watu sasa wanajitengenezea hao, wanaacha Yesu.
Anaacha kabisa. Angalia hapa, nasema basi ninyi salini hivi:
6:9. Yesu anatufundisha namna ya kusali, anasemaje?
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Jina lako, ufalme wako. Safi, usiondoke. Mapenzi yako itimizwe hapa duniani kama mbinguni. Endelea.
Utupe leo riziki yetu,
Utupe leo riziki yetu. Tunataka gunia moja hapo, gunia
utusamehe deni zetu.
mpe. Umeona namna ya kusali inavyofundishwa? Iko hapo kwa jina la Baba na Roho, iko hapo ndani.
Na sisi tunasema Mwana, Baba na Roho Mtakatifu
Yes, iko.
Lakini Yesu anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
mbinguni.
Mapenzi gani ya Mungu inatimizwa? Unajua?
Bado jua wewe atasaidia.
Wacha mimi nikupeleke mbinguni. Mimi nakusaidia Biblia 7:11.
Haya,
Twende mbinguni.
Ufunuo
Mapenzi ya Mungu itimizwe hapa duniani kama mbinguni.
7:11 inasema, angalia hivi.
Iseme baba, kabla sala haijafika, twende time.
Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi
Endelea. Endelea. Safi. Nao kumbe mapenzi ya Mungu kule mbinguni, wanaanguka mbele ya kiti cha enzi, wanasemaje?
wakamsujudu Mungu wakisema, amina.
Wakisema nini?
Baraka na utukufu na hekima na shukurani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele.
Zote amina.
Amina.
Kumbe mbinguni kukiabudiwa mapenzi ya Mungu ni kusujudu.
Peleka uso chini.
Mpe mic. Ni kufanya nini? Unajua kufanya hivyo? Ushaisujudu hivyo?
Bado.
Bado sujudu hivyo?
Mimi na
4:10 4:10 Mathayo. Malizia.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani,
Yesu anamwambia shetani, ondoka hapa. Kwa nini?
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa sababu imeandikwa peke yake. Mpe.
Haya,
Kwa hivyo ndio imani ya Waislamu. Unasujudu. Unaona watu wanaosujudu hivyo na watu wa dini gani?
Islam.
Islam. Tunafuata mafundisho ya Yesu kimaneno na kivitendo. Si unafuata kimaneno alafu kivitendo huko huko. Umeelewa?
Sisi tunafuata hiyo.
So kesho ukiwa na nafasi ukuje karibu mapema, sawa?
Saa ngapi?
Kuanzia saa 10 tutakuwa tuko hapa, ama saa 9 hivi na nusu unaweza kuja, alafu tungoje. Tukishasali tunakuja. Haya, mpe dada.
wasalimia hawa pia.
Habari yako dada?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Patricia.
Patricia, karibu sana. Una swali ya kuuliza?
Hapana.
Ama unataka kuwa Muislamu?
Eh.
Unataka kuwa Muislamu?
Eh.
Mashaallah. Kuna mtu amekulazimisha?
Hapana.
Kupenda kwako.
Ndio.
Sawa, fuata nyuma yangu maneno haya, sawa? Inue kidole kimoja. Dum buibui le barbada fi sawa inshallah. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lai Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakubali kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu
Nakubali kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu
bila kulazimishwa na mtu yoyote
bila kulazimishwa na mtu yeyote ya kwamba hapana Mola
ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli
akosaye kuabudiwa kwa ukweli
isipokuwa Mungu mmoja tu,
isipokuwa ya Mungu mmoja tu, Allah.
Allah. Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nife nikiwa Muislamu.
nife nikiwa Muislamu. Allahu Akbar. Waislamu sema Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Mashaallah. Kuna majina mazuri sana ya Kiislamu. Ungependa jina gani? Labda ulikuwa umejipangia ukasema mimi nikiwa Muislamu nataka hii jina. Kuna Aisha, kuna Maryam, Sumaya.
Sumeya.
Sumaya.
Yeah.
Hautasahau hiyo. Aya, mpe mwingine nimsalimie. Wewe tayari?
No.
Ama unataka kusilimu saa hii?
Siwezi nikasalimu saa hizi. Yes.
Kesho. Ama uko na swali? Kama uko na swali niambie, niko naye kesho nitakuja nikuulize. Kama nikusilimu ni vile tu msichana amefanya sasa maneno mawili tu ukiwa sawa, haina shida.
Siwezi nikasalimu saa hizi.
Mnajua Mwenyezi Mungu ndo anaamua mwenye anasilimu.
Ndio.
Labda time bado haijafika.
Bado haijafika, lakini
Iko kwa njia.
maybe tomorrow.
Unaitwa nani?
Jackson Chimei.
Sema insha Allah.
Inshallah.
Maana yake Mungu akipenda. Sawa?
Yes.
Karibu sana. Sasa tunaelekea msikitini, acha tukasali, alafu kesho tutakuja mapema tukusilimishe insha Allah.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Dada Sumeya kuna kitabu, mpatie kitabu ya sala. Inshallah Waislamu mchukue, anatakana avalishwe mavazi mazuri inshallah. Burutife na manta na marhaba Sumeya dani. Barakallahu fikum.